Mary Jemutai, mkulima katika kaunti ya Uasin Gishu, amekumbuka jinsi alivyopoteza zaidi ya shilingi milioni 1. Jemutai amesema aliuza karibu mali yake yote aliyokuwa nayo ili kufaulisha safari ya mwanawe ya masomo ya Finland.
Na hii pesa ulilipa yote pamoja ama ulikuwa unalipa polepole?
Nililipa according na vile nilikuwa nayo. Nililipa ya kwanza tarehe 14 February. Nikalipa 550.
Uliweza kupewa slip ya kuonyeshana umelipa hiyo pesa?
Eh, nilipewa 368,000.
Jemutai aliyekuwa akitoa ushahidi mbele ya hakimu mkuu mwandamizi Peter Ndege amesema mwanawe Benjamin Murgor bado yuko nyumbani bila masomo ya chuo kikuu miaka 3 baadaye.
Leo mtoto wako ako wapi?
Mtoto wangu ako tu nyumbani sababu nilikosa fees ya kulipa tena. Niliuza vitu mingi, niliuza tu vitu yote yenye nilikuwa nayo. Sasa singeweza kuwacha, lakini mtoto wangu ako hata na mimi saizi.
Hata hivyo, mawakili walimuandama na maswali lukuki na Jemutai alionekana kujikanganya katika kujibu baadhi ya maswali.
9000.
Eh, ya registration.
Ulikuwa na nani hapo?
Mimi nilikuwa peke yangu na Meshack na wengine wenye walikuwa kwa ofisi.
Nani? Ndio swali. Wewe na Meshack na nani?
Singeweza
Unajua nataka useme ukweli, kudanganya si mzuri. Just be forthright.
Nipeleke pole pole.
Ni nani?
Mimi kwa ofisi,
Ni nani alikuwa kwa ofisi na mbali na Meshack?
Meshack alikuwa kwa ofisi.
Na wakati huo mshtakiwa wa tatu ambaye alikuwa governor wakati ulianza, alikuwa kwa ofisi ama alikuwa ameondoka? Wakati uliandika kurifaa, alikuwa ameondoka.
Gavana alikuwa ameondoka.
Nani alikuwa governor wakati huo?
Ofisi yake.
Ah, governor nani alikuwa wakati huo?
Chelilim.
Chelilim. Sawa sawa, sidhani kama nina swali lingine Mary, asante sana.
Pia kulikuwa na mashahidi wengine wawili, David Kiprono na Titus Chesire, waliojieleza. Kesi itaendelea kesho. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24.